Watu sita wametengwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Busia kwa kushukiwa kuwa na virusi vya korona. Robert Malala kutoka kaunti hiyo anatujuza.
Akithibitisha hayo, kamishna kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amesema kuwa sita hao ni wale ambao wamerejea hapa nchini kwa kipindi cha majuma mawili yaliyopita kutoka mataifa ya kigeni ikiwemo Afghanistan, Ujerumani na Marekani kwa kushukiwa kuwa na virusi hivi vya korona.
Kuna mtu mmoja alisafiri kutoka Afghan sehemu za Nambale, ametengwa. Kuna mwingine amesafiri kutoka UK, ametengwa sehemu za Maraba, na hiyo familia ambayo umetaja ya watu wanne, tuna hizo details kwa ule muda, ili wasije wakasambaza huu ugonjwa, na tuko katika ile harakati ya kufuata na kujua waloko karibu wameshiriki na wao kwa muda huu, ili nao pia tukaweza kuwatenga. Lakini sio kwamba tunasema these are confirmed cases. They are not confirmed yet. They are still under investigation by our medical team that is able to do that job and will give us results of their findings. Siwezi kuambia ni huyu ijapokuwa nina hizo ripoti, lakini wako pale kwao nyumbani and we are making sure they don't leave that home.
Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano wa kwa pamoja na serikali ya kaunti ya Busia na ile ya kitaifa ili kuzindua operesheni ya kunyunyuzia dawa maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo, Kanyiri amesema kuwa sita hao ni wanne ambao wametengwa eneo bunge la Matayos, mmoja katika eneo bunge la Nambale, huku mwingine mmoja mjini Malaba. Kuhusu kisa cha kasisi mmoja wa kanisa la Katolika ambaye anashukiwa kutoka nchini Italia na kuhudhuria mazishi ya muumini katika kaunti ya Siaya kisha kupatikana na virusi vya korona jijini Nairobi, Kamishna Kanyiri amewahimiza wenyeji wa kaunti ya Busia kukoma kueneza uvumi kuhusiana na maambukizi zaidi hadi pale ambapo itathibitishwa.
Hicho kisa tumeambiwa, lakini wataalamu wetu wameenda pale mahali na bado wanakagua na kupeleleza zaidi, watupee ripoti kamili. Haya ni mambo hatari, haya ni mambo yana uzito mwingi. Hatungependa kusema yule mtu ameenda mazishi na amerudi ako na coronavirus disease mpaka tudhibitishiwe na wataalamu wetu madaktari. Lakini tunaomba wale walienda kwa hayo mazishi mahali popote wako, au mtu yeyote amesafiri kutoka nchi za nje na amerudi Busia County, apige simu namba ambazo tutawapatia, au namba ya chifu wake, au namba ya ward admin, namba ya sub county admin, ili akashughulikiwa pale nyumbani. Isikuwe achukue matatu asafiri na watu wengine.
Kanyiri amefichua kwa kufikia sasa serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na ile ya kaunti ya Busia zimejiandaa vya kutosha ili kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
Tayari wauguzi wetu na watu wa afya wamekuwa trained kudeal na hizi mambo. Tutaongezea idadi ya hawa wenye ujuzi na utaalamu wa kudeal na haya mambo, lakini mwananchi ana jukumu lake la kuipatia serikali habari kwamba tumeona kisa cha mtu amesafiri toka nchi ya nje akitapatapa hapa, hajajifungia, hajajizuia kwake nyumbani, ili tukaweza kudhibiti haya.
Kwa sasa serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha operesheni ya kunyunyizia dawa maeneo mbalimbali ikiwemo hospitali ya rufaa ya Busia pamoja na masoko. Kutokana na haya, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong kwa sasa amepiga marufuku miili ya wafu kutoka kaunti zingine kuletwa hapa katika kaunti ya Busia.
Kama ni matanga, wale jamii, watu wa jamii wachache wanaruhusiwa kuwa karibu. Pia maneno ya mortuaries, mahali ya kuhifadhi maiti, miili zitakuwa katika mortuaries na zinatakana zichukuliwe baada ya masaa kama 48. Pia tumesema ya kwamba miili kutoka kwa kaunti zingine, kwa sababu Kakamega ilikuwa imefunga mochari zake mapema, lakini watu wamegundua kwamba zile counties kama Bungoma, Busia, Siaya ambazo asijafanya hivyo, sasa wanaleta miili katika hizi counties. Sisi tunasema ya kwamba kama county Tutaruhusu hizi miili kuja hapa, na tumeagiza wale ambao wana mocharies katika kaunti yetu pia wasiruhusu miili kutoka kwa kaunti zingine.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, kabla sijakunja jamvi.